Hili ni jambo la faraja na ni fursa kubwa kwa halmashauri zetu kutumia uratibu ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi kutekeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii, hususan ujenzi wa hospitali za kisasa, miundombinu ya barabara na reli, huduma za usafiri mjini, lakini pia kuna huduma za maji safi na maji taka, nishati ya umeme na kadhalika.
Awali akimkaribisha katibu tawala huyo kuzungumza, kamishna wa PPP katika Wizara ya Fedha na Mipango Dr. John Mboya alisema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo watendaji wa halmashauri wa wizara hiyo ili kuweza kufuatilia miradi inayotekelezwa na serikali.
Sasa hivi lazima tuangalie na dunia inavyobadilika, tuhakikishe tunakuwa wabunifu na weledi wa kutosha katika kusaidia taifa letu kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kasi stahiki, tuweze kufikia malengo ya uchumi wa kati na malengo ya dira ya maendeleo ya taifa ya 2025. Kwa hiyo tutapenda kila halmashauri itekeleze miradi ya maendeleo kwa kuzingatia sheria za nchi na hizo taratibu mbadala au options mbadala zinazoruhusiwa kisheria, ili sasa tuweze kusaidia serikali katika bajeti.
Aidha, Dr. Mboya amesema kwa Tanzania mpango huo kutoka mwaka 1990 hadi mwaka 2018 miradi 20 yenye thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya milioni 363 imetekelezwa na kuzifanya nchi mbalimbali kuvutika kusaidia miradi mingine. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.